Tunaenda kuzika, basi hapa tunaswalia kuelekea makaburini.
Kwetu Mkuranga Mlima.
Mwitikio umekuwa mkubwa. Unazungumziaje kwanza hili tukio zima la upimaji wa uzito hii leo hapa kuelekea fight za K1?
Haya, panda tena Maganga.
Kwanza mimi naitwa Ali Zayumba, ni Assistant Director Mafia Boxing.
Kilo 78.8 Maganga huyo.
Kwanza tuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa sababu bila nyinyi nafikiri haya yote yasingetokea.
Mpinzani wake huyo hapo, mwamba kabisa.
Kazi kubwa mmeifanya ya kujaribu kuwahabarisha watu.
Napenda muite nyoka kifutu daja. Si mchezo.
Nafikiri watu wengi wameitikia kwa mwitikio mkubwa kabisa, na hili nafikiri ni jambo kubwa sana ambalo
Mwamba kabisa, nywele kila sehemu kama manga. Haya, 78.8. Pambano lipo. Pambano lipo.
mmeliweza nyinyi kuwatangazia watu kwa ujumla wake waweze kufika hapa kesho.
Haya, kesho kesho. Wamekutana huyo Mnyakyusa huyo una nini?
Nafikiri mpaka leo maandalizi sawa kabisa, hakuna jambo ambalo limepungua hata kidogo, kila kitu kipo sawa kabisa.
Hey! Wacheni Mnyakyusa maneno acheni kwanza, ngoja kwanza ngoja kwanza. Huyo mwakitie shamba tu.
Kwa tunataka watu wote mjini Dar es Salaam waweze kufika katika ukumbi huu wa Magomeni ili kushuhudia pambano hili au mapambano haya ambayo kesho itafanyika katika uwanja huu.
Haya. Hawa wanaweza kung'oka meno hapa.
Ulipoongea watu waliona kama masiara vile uliposema kwamba kutakuwa na fight za international nyingi, watu wakaona kama masiara.
Haya, wakati huo ehe, bwana Mbwiga. Ngoja ngoja. Abada Kadabra na Abdala Mngola.
Tushamuona Mthailand, tumemwona Msauzi, tumemwona Mghana na wengine pia. Unaelezaje wa Tanzania ambao wanataka kuja kuangalia burudani ya kiinternational?
Huyu bwana anaitwa Abada Feruzi Kadabra na Abdala Haya, Mngola Mtaliwanga from
Nafikiri kama tulivyosema kwamba Mafia Boxing ni kampuni ambayo iko very straight, si kampuni ambayo ipo kona kona. Tukisema jambo lipo lipo, jambo linafanyika linafanyika.
Mafia Boxing. Hey!
Tumeita fighters karibu 8 wa kimataifa na wote mmeona wako hapa.
Ili mashamba ulionekane kidogo, bonga hapo kidogo. Mwambie yule kwanza.
Hii inadhihirisha kwamba how serious we are.
Ajipange kwa maumivu, maana kesho napata maumivu makali sana.
Hatucheze, tufanye masara na yoyote.
Kwa ajipange tu kwa maumivu.
Kwa hiyo tunaomba sisi Watanzania wajitokeze, kwa sababu hawa wageni wamekuja hapa, wamekuja kuangalia Tanzania kuna nini, mwitikio wake ukoje.
Haya, yule bwana kasema ujiandae kwa maumivu, na mimi kama kawaida yangu mjumbe au Mafia Boxing.
Kwa hiyo wao kama watakosa kufika katika kiwanja kidogo itakuwa sio nzuri, lakini kama wakifika Watanzania kwa wingi sana, hata wageni watajua kwamba Watanzania wako serious katika mchezo mzima wa boxing katika nchi hii.
Haya, mjomba kasema ujiandae na maumivu. Abdala Mgola lakini special shughuli anao, nadhani mnazifahamu. Sema nini? Anatakiwa itembeke watu ngumi.
Tiketi zinapatikana wapi? Maanake watu wanajua kesho ndio jambo na pambano litachezwa hapo floor ya 3.
Kuna juzi kati nilimpiga mmoja na kufa pia sana, lakini kakuja kuplay.
Tiketi zipo hapa hapa sokoni muda wote.
Kwa hiyo ngumi.
Sasa hivi zinapatikana katika gari yetu pale, mtu akitaka atapata, lakini hata kesho muda wote kuanzia asubuhi mapema kabisa, watu wakifika hapa, gari yetu itakuwa hapa mapema kabisa kwa ajili ya kuuzaji tiketi.
Haya, Dukina, kumbukeni kabisa tiketi zinauzwa hapa hapa na shughuli yote inafanyika hapa hapa. Bonge la ukumbi, si mchezo, bonge la ukumbi.
Kwa hiyo kila mtu asiwe na shaka yoyote, akihitaji tiketi ziko hapa, zinapatikana hapa hapa sokoni kuanzia asubuhi saa 1 kamili.
Haya, shughuli yangu ndio hii. Mbwiga Puzuke, nimekimbia kuchonga vitanda, madeni mengi.
Akifika hapa atapata tiketi zake.
Bosi wangu Shaffih Dauda kaniambia Mbwiga njoo kamate bundi, basi nakula mchele.
Bei kama tumeelezwa hapo, VIP ni 20,000, lakini kawaida ni shilingi 10,000. Tunataka wote waweze kufika, waweze kushuhudia mpambano huu.
Ngapi hapo? 68.8.
Waambie sasa Watanzania maandalizi yamekuwa kamili kwa kiasi gani?
68.8. Haya,
Maandalizi kama nilivyosema awali yapo kamili kwa 100%.
shughuli
Taratibu zote zimefuata kisheria, na ndio maana na baadhi ya viongozi tunao hapa kudhihirisha kwamba sisi tumeenda straight, hakuna kona kona yoyote.
68.8. Mechi ipo, ah, mechi ipo.
Kwa hiyo maandalizi yamekamilika kwa ujumla wake, waondoe shaka, wasio na wasiwasi kabisa, waje waangalie utamu huu katika ukumbi wetu huu wa Mafia Boxing hapa Magomeni sokoni.
Mzee wa Simba Soja Abdala Ng'ola. Face off Abdala, face off.
Asante sana.
Haya.
Asante sana, shukuru.